Wa hospitali hii, lakini pia kuna wagonjwa na wenye wagonjwa. Nilikuwa nazungumza na daktari hapa, Dr. Waziri, nilitaka tueleze changamoto za hospitali hii, kwa sababu inawezekana ningeweza kuweka jiwe la msingi nikaondoka bila kuwasikiliza ninyi, na mimi nilifikiri ni vyema niwasikilize. Kwanza nawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa, asanteni sana. Najua ninyi hapa wote mlinipa kura na mkampa mbunge wenu na mkawapa madiwani, asanteni sana. Basi Dokta, eleza. Nina viongozi hapa, nina waziri wa afya Dr. Gwajima, nina waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, nina katibu mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Nchembe. Wengine wako wapi? Naona wengine wamenikimbia, wametangulia huko, lakini na viongozi wengine wengi nao hapa. Haya, Dokta Waziri,
Mheshimiwa Rais, kwenye wodi ya kina mama kuna vitanda 28 lakini bado ni finyu, lakini pia na wodi ya watoto wadogo ambao ni neonatal kuna vitanda vitano ambavyo ni vidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kupata maternity wing au block ambayo ita accommodate wakina mama 100 lakini na watoto 20 ambayo ni mahitaji ya hospitali yetu. Asante mheshimiwa. Lakini pia tuna changamoto ya madaktari bingwa. Sasa hivi hapa tuna madaktari bingwa watano, lakini mahitaji ni madaktari bingwa 20. Ya.
kuna wagonjwa wangapi kwa siku angalau ambao wako admitted na wale outpatient?
Kwa siku tuna admission kati ya 30 na 40. Kwa hiyo average ni 35 admission. Ndio. Lakini hospitali ina vitanda 240, kwa hiyo inaweza accommodate wagonjwa 300.
Hili jengo ninaambiwa limechangiwa kwa percentage fulani kutoka fedha za Global Fund milioni 600, alafu bilioni 1 zimetolewa na serikali. Manispaa ya hapa halmashauri ya Tabora imechangia kiasi gani? Ndio maana nataka nijue, kwa sababu nilikuwa Kahama. Kahama wanajenga hospitali yao kwa bilioni 3.8, wanajenga ofisi ya mkurugenzi kwa bilioni 1.2 kutoka kwenye own source ambazo zinakusanywa hapa. Lakini najuaga na hapa Tabora mnalipa kodi, mnafanya nini, makusanyo yako pengi pengi. Ndio maana nataka nijaribu kuuliza, mkurugenzi yupo? Mkurugenzi haimuhusu hiyo hospitali. Mheshimiwa Jafo, mkurugenzi yuko wapi? Au wewe unafahamu zaidi? Unieleze ya hapa wanazokusanya zimefanya fanya nini, ili tujue namna ya challenge hii ambayo imezungumzwa na Mheshimiwa Dr. Waziri, si ndio?
Tabora oye!
Wewe ni Dr. Waziri na huyo ni Dr. Waziri.
Dr. John Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru kuja kutufanyia jambo kubwa hapa la kuweka jiwe la msingi. Kwa kujua kiwango gani kimetolewa kwa hapa, bado inabidi niulize mkurugenzi sababu ameenda kule katika uwanja mkubwa, lakini hata hivyo tunajenga hospitali ya wilaya kwa ajili ya population ya hapa, iko upande ule wa pili kama tunaelekea barabara ya kwenda Itigi. Kwa hiyo kule kuna pesa za mapato ya ndani kidogo yametoka, lakini na serikali kuu tunajenga hilo kwa lengo la kupunguza, lakini umuhimu wa hii hospitali ya rufaa kwa sababu ukanda huu mpaka unaenda kule Sikonge na maeneo mengine, na hata ukiangalia ukienda mpaka Kaliua, hospitali hii ni muhimu sana. Kwa hiyo pale itapokupendeza kuona jinsi gani kuifanyia nguvu kwa kadri iwezekanavyo, kwa vile ni hospitali kuu na ya rufaa, basi Mheshimiwa Rais, hili tunaliacha kwako. Asante Mheshimiwa Rais.
Unajua hili jengo sijaliangalia vizuri, ni hiki tu kipande au hata nyuma viko hivyo hivyo. Ndio maana jaribu kuangalia ile bilioni 1.6 inavyotumika tumika. Mtanisamehe sana Dokta, na kule nyuma ipo hiki kipande,
Liko hivyo hivyo mheshimiwa.
ngoja nilione kwanza. Kwa nini hao hamjawaletea wataalamu wanao waone? Au mna mpango gani au mna plani gani?
Lakini mheshimiwa, tuna challenge moja ya hapa pia ya mwaka 2010 na mwaka 2007 tunaleta wataalamu hapa, wanaishia kwa nusu, wanaondoka.
Wana wa mistreat namna gani?
Mimi 2007 nafikiri tulileta surgeon hapa. Akakaa hapa miezi 6 hana mshahara mpaka kaamua kurudi.
Alinyimwa mshahara na nani?
Nafikiri katika uongozi ulioko hapo, kwa sababu alikaa bila kupata
Kwani hiyo hospitali ni ya mission, ni ya serikali?
ni ya serikali.
Sasa mshahara atakosaje?
Sasa kuna mwingine pia aliyekuwepo wa kina mama na watoto, naye ametoka. Sasa ni mambo ambayo
Kwani mshahara anayetoa ni nani? Si ni wizara yenu, wizara ya afya.
ni Wizara ya Afya.
Sasa hiyo kwa nini sikulaumu wewe ambaye ni katibu mkuu kuleta mshahara na waziri wako?
Yaani labda kwa sababu ni ombi la sasa hivi aliyolipresent Mheshimiwa nani wa
Sasa kwa nini yule hamkumtafuta na mkampa mshahara baada ya wewe kuwa katibu mkuu na wewe kuwa waziri?
Mheshimiwa, nimeagiza jana nimtafute huyo nijue kwa nini aliondoka. Maanake kuna watu kweli wakija hapa ndani ya uongozi wa hospitali kama walivyosema kwenye kikao watumishi,
Endelea, endelea.
kunakuwa na ndani ya uongozi wa hospitali pale kunakuwa na watumishi hawajisikii vizuri. Tumefanya kikao jana masaa 3 na wale watumishi, nimesikia changamoto zao zote na nikatoa maelekezo kwamba huyo daktari aliyeondoka akaacha kazi wakati tulimleta hapa, nataka kuzungumza naye na yule mwingine ili nijue zile push factor ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu wataalamu wanakuwa wanakuja, lakini wanawekewa mazingira ya watu waliozoea pale, wamekaa muda mrefu, wanawafrustrate. Kwa hiyo hilo tutalikemea.
Kwani dokta huyu amekaa muda gani?
Mimi na Mheshimiwa Rais na mwaka mmoja na nusu.
Sasa huyu hajakaa muda mrefu. Sasa ni nani aliyekaa muda mrefu anawasumbua madaktari wanaoletwa? Hai. Hili jengo litakuwa na ghorofa? Halina ghorofa. Bilioni 1.6.
Mheshimiwa Rais, naomba kutoa ufafanuzi.
Twende mkanieleza hapa na watu wa ulikuwa mkoa. Twende tu dokta, twende. Haya. Jamani, nimeliona nani jengo. Labda nitapata maelezo hapa kutoka kwa viongozi. Haya, Mheshimiwa Waziri. Nimeuliza mama, nyamaza basi. Umetoka huko kote ndio uje upige kelele hapa. Shida haziishi. Nimeliona lile jengo. Katika estimate ambazo zimetolewa ninaambiwa ni bilioni 1.6. Nimeliangalia vizuri na niliuliza labda bado linaendelea, litakuwa labda la ghorofa. Wamesema halitakuwa la ghorofa. Sasa labda waziri ana maelezo vizuri. Mimi siriziki vizuri hizo fedha zilivyotumika hapo.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba kutoa ufafanuzi kuhusu gharama za ujenzi. Hili jengo hili ambalo halina ghorofa lenyewe litagharimu milioni 604 kwa ajili ya ujenzi, ambayo pesa hii pia imetolewa na Global Fund wenzetu katika miradi ya maendeleo ya pamoja tunaoshirikiana. Hela inayobaki ya bilioni 1.2 na zaidi yenyewe hiyo itajielekeza kwenye vifaa tiba vya kisasa kwa ajili ya jengo hili, ikiwemo milioni 186 itokanayo na makusanyo ya hospitali, makusanyo ya ndani, ikiwemo milioni 150 ambayo tunatarajia kuiomba kutoka hazina, na hizi zingine tutaendelea kupata kutoka kwenye wadau wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni bajeti ya vifaa tiba ambavyo baadhi vimeanza kuja, vingine vinaendelea kuagizwa. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii EMD tunataka iwe ya kisasa kama ile ya Muhimbili, lakini kwa habari ya ujenzi inaofanywa kwa utaratibu wa force account, walinunua vifaa na kuviweka ni milioni 604.
Sasa kwa nini jengo mngeniambia sasa nakuja kuweka jiwe la msingi jengo la thamani ya milioni 600? Kwani mkiweka humo vifaa leo mkaweka x-ray au vitanda, mtavijumlisha na gharama ya ujenzi iliyotumika kujenga hiyo hospitali?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Sasa kwa nini umezungumza bilioni 1.6? Au mimi nilisoma vibaya?
Jamani, tunaulizana hapa hapa, unajua wote wataalamu hawa wote hawa. Kwa hiyo thamani ya jengo ni milioni 600.
600, 604.
Milioni 600. Wala sio bilioni 1.6. Kwa nini madaktari wanaokuja hapa wanahama?
Mheshimiwa Rais, asante. Jana.
Au wewe dokta unafahamu? Dokta Waziri, eleza sababu. Tusimuonee waziri kwa sababu amekuja hapa.
Mheshimiwa Rais, kuna changamoto na sababu ambazo zinasababisha madaktari wanakuja hapa wahame, kwa sababu pia nilikuwa najaribu kuongea nao wengi wanasema kwamba kama mtu ataenda kusoma masters kutoka level ya degree ya kwanza, mshahara wake anaoanzia unatofautiana 300,000, 200,000 na daktari ambaye ana degree moja. Sasa kuna hiyo ni hela ndogo. Kuna daktari mmoja nasikia ameenda Kamanga ya Mwanza analipa milioni 5. Sasa nadhani hapo ni masuala ya green pastures, wanatoka huko serikalini wanaenda private kwa sababu tu ya kutafuta hela, lakini uzalendo.
Kwa nini aliomba kuajiriwa serikalini akaziba nafasi za madaktari wengine? Kwa sababu kazi ya udaktari pia ni kazi ya kumtolea Mungu kama sadaka. Hata manesi, hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Lakini kama alipewa kazi yake akaajiriwa, na mwaka jana niliajiri madaktari 1000. Kumbe daktari huyo huyo alipofika hapa akanusa tu akaondoka pamoja na mshahara wetu. Kwa nini asishtakiwe kwa wizi? Kwa hiyo wameshaondoka wangapi?
Mheshimiwa Rais, waliondoka mpaka sasa hivi ni tuna madaktari bingwa watano, lakini wameondoka mpaka sasa hivi watatu, na kuna mmoja ameondoka, walisomeshwa na serikali.
Na walisomeshwa na serikali kwa gharama ya serikali na hawajarudisha hizo fedha.
Ni sawa
Watafute hao walioondoka ili tuje tujue hela zetu ziko wapi, kwa sababu hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Hata mimi siriziki nao, hata manesi hawa hawariziki, lakini wanajituma. Tunataka sisi wote matatizo yetu tuyatatue kwa pamoja. Hatuwezi tukayatatua kwa siku moja halafu mtu akaingia kwa selfishness. Tunafahamu tunachukua hatua mbalimbali nyingi za kuhakikisha huduma ya afya tunaimarisha. Palikuwa na upungufu mkubwa sana wa watumishi wa afya. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000 katika kipindi cha miaka 5. Na mwaka jana tu tumeajiri madaktari 1,000. Tumeanza kujenga hospitali na vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 102. Tumejenga hospitali za rufaa pamoja na za mkoa 10, za rufaa 3. Ukijumlisha na dispensary na nini, huduma za afya zote ni zaidi ya 1198 kama sijakosea. Tumeanza na hivi, baadaye tunaingia kwenye masilahi ya watumishi wa afya. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana ya kujitolea, na mimi nawapongeza sana wahudumu na watumishi wa afya. Mbona wewe hujakimbia waziri?
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kinachohitajika ni uzalendo pia. Nasema uongo ndugu zangu? Ukishakimbia wakina mama hapa wanaumwa, wengine anatakiwa kufanyiwa operation, wewe unakimbia unaenda kule Kamanga. Mfuatilie huyo daktari aliyekimbia hapa, uifuatilie na hiyo hospitali. Ikiwezekana tunamfungia daktari, tunamfungia na hospitali aliyoenda kutibiwa, ili watu waanze kujifunza kwamba Wizara ya Afya sio ya kuchezewa tu. Unamsomesha mtu kwa fedha za Watanzania, za hawa hawa maskini, hawa hawa wakina mama hawa, kwa tumbaku zao, mamalishe, ndio wamechangia kuwasomesha madaktari, na wanapata mkopo 100% madaktari wote wanaosoma Muhimbili na maeneo mengine. Unamaliza pale unasoma kwa miaka 5 au 4, unapelekwa internship na kadhalika. Ukishatoka kule unakimbia unasema maslahi madogo. Si ungekimbia wakati unasoma? Hela yetu umekula, halafu unasema maslahi madogo. Tunataka maslahi yaboreshwe. Hiyo ndiyo nia ya serikali hii. Lakini unaanza kimoja, huwezi ukaanza ukaboresha maslahi wakati hata hospitali huna, huna majengo, huna vifaa.
Tunataka tuwe na vifaa vya kutosha, majengo ya kutosha, wafanye kazi katika mazingira mazuri. Halafu tunakuja katika step nyingine ya kuboresha maslahi ya madaktari, manesi, watu wa maabara na watendaji wote wa huduma za afya. Tunajua mnafanya kazi kubwa sana na mimi nawapongeza sana watumishi wa afya na Mungu awajalie sana. Lakini nataka niwahakikishie swala la maslahi yenu tunaliangalia kikamilifu kulingana na bajeti itakavyokuwa inakuwa. Nataka ni hilo niwaahidi. Lakini kukimbia napo ni dhambi, ni kujipenda mno kuliko kulipenda taifa. Wahudumu wa afya mnatakiwa uzalendo uwe mbele. Nimesikia hiyo changamoto ya jengo lingine hapa, nitazungumza, tutadiscuss na waziri pamoja na waziri wa TAMISEMI tuone ni namna gani tunaweza tukasaidia. Lakini nimefurahi, nimefika hapa, nimejifunza mengi. Hospitali hii ni ya zamani sana, inatakiwa pia kufanyiwa ukarabati wa kutosha na vifaa vya kutosha. Ndugu zangu watumishi wa afya, nawashukuru. Niliona nizungumze na ninyi kidogo, niwasalimu kwa sababu ninyi ndio mnaookoa maisha yetu. Hata nilipo hapa naweza nikaugua nikaingia mle mkaanza kunishughulikia. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo ya taifa hili. Ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Naomba msikate tamaa, tuko pamoja, muendelee kuwatumikia wananchi wetu katika kuwatolea huduma. Na masuala ya madawa yanapatikana ya kutosha?
Yanapatikana kwa kutosha, Mheshimiwa Rais.
Hayauziuzi huko madukani dukani nini?
Hapana Mheshimiwa Rais, tunayadhibiti.
Basi vizuri, wewe chapa kazi, usikimbie. Lakini madaktari mabingwa, wizara mshughulikie hili. Profesa, mshughulikie, mlete madaktari ambao hawakimbii kimbii, na wanaokimbia wafuatilieni kule, walipe madeni yetu walioyatumia. Na huko wanaotumia madaktari kuwa lobby walioko serikalini, nao hizo private hospital mzimulike. Wakati wa kusomesha hawatuchangii kuwasomesha, tukisawasomesha wao wanakwenda kuwaiba. That's not fair. Ndugu zangu, nawashukuru sana waheshimiwa wagonjwa. Yule mama yuko hapa aliyekuwa analia, alikuwa na shida gani yule mama? Ana shida gani? Amedhulumiwa eneo lake na nani? Hebu muite huyo mama alafu nimkabidhi kwa mkuu wa mkoa. Wakina mama tunaonewa mno saa nyingine na wakubwa wakubwa hao. Muite huyo mama, mumlete, mumlete. Yeye alifanya kosa tu, alianza kupiga kelele. Mleteni huyo mama. Au nafanya vibaya kumsikiliza? Mbona mmekaa kimya, hamna raha watu wa hapa? Kuna matatizo gani mengine? Haya, wewe una tatizo gani? Hebu mpe na huyo mic. Na wewe ni daktari hapa. Huyo hapa, huyu.
Mheshimiwa Rais, naitwa Leonidas Laurian, ni muuguzi hapa. Mimi sina tatizo binafsi, lakini nataka nizungumzie hospitali. Tunashukuru tumetoa emergency. Tunashukuru Moi hapa amezungumza kuhusu wingi ya maternity. Lakini kwa hadhi ya hospitali ya mkoa na maeneo yanayotuzunguka, nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshafika, utusaidie tupate ICU yenye hadhi ya hospitali ya mkoa. Chumba ambacho tunacho ni chumba tu. Hata kama muuguzi ukipelekwa mle kumhudumia mgonjwa, ile critical care ICU huwezi kuitoa, vifaa na chumba. Mheshimiwa Rais, nakuomba sana, kwa sababu ni hadhi ya hospitali ya mkoa ya rufaa, tupate ICU yenye sura ya hospitali ya mkoa. Asante.
Asante sana. Mwingine, unaona kumbe kuna mambo mengi hapo. Mwingine, mama, najua unataka kuongea. Ongea tu, hakuna mtu wa kukufukuza. Sema mama, sema.
Asante mheshimiwa.
Mimi ni mtumishi wenu, nataka nijue ukweli.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Rais.
Najua jana mmekaa kwenye kikao karibu masaa 3 kuhusu watumishi. Hilo yameshawafikia waziri na katibu mkuu, yale ni yenu pale mtazungumza. Mimi nataka ya jumla.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Hawa Mohamed, ni afisa muuguzi msaidizi. Mimi sina cha ziada zaidi walivyoongelea. Nilitaka kuongea kilichokuwa kimeongelewa na
Yaliyopita, kwa sababu mimi pia ni muuguzi kiongozi katika kile kitengo cha ICU.
Aha, kwa hiyo aha. Yuko mmoja huko. Hebu mpe huyo. Lakini nawachelewesha watu wengine kwenye mkutano huko. Yule mama yuko wapi? Haya, njoo huku mbele mama. Mfungulieni huyo mama aje. Hey, hukuwa wewe, yule alikuwa mnene.
Asante Mheshimiwa Rais,
Haya, mwache mtu asikilize na yeye huyo mama. Sema haraka haraka.
mimi ombi langu kwako, kama mimi ni mtumishi, naitwa Metusela Gustav Mbanga, najitolea, ni muuguzi ila najitolea.
Ndio.
Ombi langu kwako, kuna watu tuko hapa ambao tunajitolea, tulikuwa tunaomba msaada wako, tunajitolea.
Haya. Haya. Asante. Yule mama mwingine. Haya, njoo mama ongee. Mpe mama huyo aongee. Haya, njoo mama, njoo. Yule mnene yuko wapi? Yule aliyedhulumiwa. Haya, njoo basi.